Diamond na Rayvanny hapo wakitoka na Tetema.
Halo, halo.
Ah, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, Luchivya.
Ha. Halo, halo.
Aki baby boo, nimekumiss Nyasachi laki.
What's up, yo?
Ai, aki, na unafanya nini huku sahi?
I'm cool. I've just arrived from the United States of America.
Oh my God.
I've been away.
How is Trump?
Yeah, I'm back.
Yeah.
Yeah, Trump is Trump.
How is Brexit?
Brexit is Brexit.
Brexit is Brexit.
Yeah, is Brexit.
Oh my God, aki Luchivya nimekumiss.
Unajua mwezi wa mapenzi kama mwezi wa Februari kama huu, tarehe 14 kama inakaribia, unasonga karibu na mpenzi wako hapo, unamwambia baby I'm here, baby nimerudi.
Mimi Ah, aki. Ah, nakwambia Luchivya. Oh baby.
Kama wewe ulikuwa umekosana na mtu msikilizaji, unasema nimerudi nyumbani.
Mimi nakwambia nimerudi nyumbani aki. Ile kitu niliona kwa rumba aki Luchivya, I wish ungekuwa aki. Ni vile tu najua ulikuwa umeenda kanisani.
Yes, what happened? Hey.
Akisema alinionyesha madharau, nikasema kama hii ndio madharau, wacha hata kasiise.
Unajua kaka sema.
Nilikuwa hata nimesandika barua yangu ya ku exit.
Yes.
Exit letter ya huku. Nilikuwa nimesema kama ni hivi wacha ikae kwa sababu kwetu Sagoma alinatoka. Sisi ni wadosi sana.
Hey.
James Orengo, mimi na James Orengo boma zetu zimesikana hapa kwa hapa.
Yes.
Nikasema kama ni hivi wacha. Sema ananiacha kwa club Galileo bila fwea.
Yes.
Na ujue hata sikuwa nimemaliza kulipa fundi yule alinisonea Ankara. Si walisema tunavaa Ankara.
Hey. Yes.
Kumbe nilikuja kujua Ankara, Ankara, Ankara kumbe ni kitenge.
Achana na Kakazema kwanza.
Ah!
Kakazema kwanza, yeye mwenyewe ukimwangalia amejipaka mkorogo. Hicho ni kitu cha kwanza.
Wacha hata hiyo. Marasi ya Pemba.
Amejipaka mkorogo.
Marasi ya Pemba.
Si marashi ya Pemba, ni marashi ya Isli.
Eh.
Hizo ni marashi za Isli.
Ndio hiyo. Ukipanda gari ya namba 9.
Sema akitoka hapa studio ukiingia unaweza kupiga chafya. Tia, tia mpaka upate mbavu zinataka kuvunjika.
Imagine. Namvumilia na hiyo yote alafu ananiacha kwa kilabu bila fwe.
Alafu sasa juzi leo amevaa koti ingine alikuwa amepewa na marehemu Mr. Cook. Huyo mzee alikuwa anafanya kazi zamani World Bank.
Na anatosana na marehemu wake.
Yeye na marehemu hiyo koti wamefit zaidi.
Ah, koti imemtosa.
Alafu sasa huyo di wao huyo. Ah, sipendi huyo, ana udaku sana.
D hata sasa D ni wapi unaweza kumpeleka? Kwanza hata D ni high end.
Eh.
Kucha zake anabadilisha kila wiki.
Yes.
Nywele inanunuliwa kila wiki.
Yes.
Hata sema hawezani na huyo hawezi.
Atawezana na yeye.
Na ujue D yuko na wanaume, kuna yule wa kumlipia rent, kuna yule wa kumnunulia chakula, kuna yule wa kumdrop na mwingine wa kumpick.
Ehe. Na kuna wa kumdrop kazini na kumpick, na kuna wa kumpeleka rumba.
Sasa sema na ile umaskini yake.
Unajua rumba ni Mkongolizi, anamwambia Shekhi, Shekhi nakupenda, nakupenda sana.
Eh. Bolingo nangae. Eh.
Bolingo na yu.
Bandiko ya basi.
Bandeko ya basi.
Yo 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 yo.
Yo yo yo. Ushasikia hiyo wimbo? Mimi naitwa Kigogo Francis Luchivya Shoka la Mashoka.
Na mimi ni First Lady Awila.
Nakwambia Milele Drive itashika fire.
Noma.
Ushasikia hiyo ngoma?
Najua.
Atarudi.